BARAKAH THE PRINCE.
Oh, bro.
Hey, mambo vipi?
Haina noma bro wangu, mambo yanaenda vizuri.
Bana, mambo yanakwenda fresh sana. Hongera sana Barakah kwa sababu naona mapokezi yamekuwa makubwa sana ya Nimekoma. Hongera sana.
Da, nilicho kushukuru Mwenyezi Mungu, yani kitu ambacho naweza kusema nashukuru sana kwa sababu unajua mtu kukaa almost mwaka mzima kimya, tena mwaka enough, yani alafu tunatoa kazi watu wanaipokea kwa mapokezi kama walionyesha kwenye nini, kwenye Nimekoma, imenipa picha fulani hivi kuonyesha kama muziki wangu ni muziki ambao watu wanaumisi na nipo na fans ambao wanahitaji muziki wangu, ikiwemo hata media pia. Naweza kusema thanks kwa watu wote ambao wameendelea kusupport na kuiplay nyimbo kwenye media tofauti tofauti ikiwemo RFA.
Barakah, ulitegemea mapokezi makubwa kiasi hiki?
Actually sio kitu ambacho nilikitegemea sana kwa sababu nimesoma somo miongoni katika zile nyimbo zangu huko ndani. Nilikuwa naziamini sana. Nilikuwa naiona ni nyimbo tu kama nyimbo zingine. Yaani sijawahi kuipa level hiyo kwamba ni nyimbo ambayo ingeweza kupokelewa kwa mapokezi haya makubwa. Mimi mwenyewe imenishangaza. Na hatujatoa video lakini wimbo yani hata ukipita mtaani unakuta unausikia kwenye clubs, kwenye bar, hivi tofauti tofauti, boda boda. Kwa hiyo inaonyesha kabisa yani ni mapokezi ambayo yani mimi mwenyewe isingekuwa rahisi unajua kutegemea hii kutokana na hata na ule ukimya ambao nilikuwa nimekaa. Yeah.
Sawa, na nadhani umegusia video hapo, tutazungumzia pia video baadaye kwa sababu naona demand ya video kama imekuwa kubwa sana. Nimepita kwenye account yako ya Instagram, nimejaribu kucheck na comments, naona fans wengi wanahitaji video kwa haraka zaidi.
Yeah.
Nataka nijue kuna ngoma gani yako nyingine ambayo ilishawahi kuwa na mapokezi makubwa kama ya Nimekoma au zaidi?
Yeah. Nimekoma inanikumbusha mapokezi ya Sometimes na pia inanikumbusha mapokezi ya wimbo wangu kama Siwezi. Yeah, yani mapokezi yake yamekuwa na tofauti sana na mapokezi ya Sometimes na Siwezi. Imepokelewa vizuri sana kwa muda mfupi kwa sababu hata tuseme leo hii ikiisha siku ya leo ndio namaliza wiki moja audio. Kwa hiyo yani inanionyesha ni kiasi gani yani wimbo umepokelewa na kwa ukubwa na umepokelewa vizuri. Kwa hiyo naweza kusema naifananisha na Sometimes na Siwezi, ndio nyimbo ambazo zilipokelewa kwa ukubwa huu.
Safi. Nataka nijue, turudi nyuma kidogo kabla ya release yako hii, kabla ya comeback yako hii ya baada ya ukimya wa mwaka mmoja na nusu. Katika ukimya huo kulikuwa kuna project nyingi ambazo ulikuwa unazifanya, ikiwepo EP yako The Black Prince EP ambayo mpaka sasa hivi haijatoka, na ulitujuza kupitia Instagram account yako kwamba kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wako hiyo EP haiwezi kutoka tena.
Yeah.
Shida ilikuwa ni nini? Hebu tuambie hapa Barakah. Nadhani leo fans wako wanahitaji kufahamu exactly hasa tatizo lilikuwa ni nini.
Tumekuja kugundua, unajua sisi tulitoa EP mwaka juzi ambayo ni African Prince EP, ambayo nakumbuka mkataba wangu mimi na watu wa Boomplay ulikuwa ni nisiweke hiyo EP kwenye digital platform nyingine yoyote kwa mwaka mmoja mzima. So tumekaa na timu yangu tukaona kwamba kwa sababu tuna EP ambayo bado ilikuwa haipo kwenye digital platform zingine, na mkataba wangu mimi na Boomplay unaniruhusu hivi kuiupload kwenye digital platform zingine zote. Kwa hiyo tukaona ni bora tuiupload kwanza hiyo African Prince EP ile iliyotoka mwaka juzi, then mwaka huu tutatoa album. Tutakuwa tumepush pia Black Prince mbele, maybe inaweza ikatoka mwakani.
Okay. Kwa kumbe The Black Prince EP bado ipo na plani za kuja kuitoa zipo pia, lakini sio mwaka huu.
Yeah, zipo pale pale, sio mwaka huu lakini itakuwa ni mpaka mwakani.
Na hivi The Black Prince EP ilikuwa na nyimbo ngapi?
The Black Prince EP ilikuwa na nyimbo 8.
Ilikuwa na nyimbo 8. Nyimbo 8 sio mchezo.
And then yes.
Nyimbo 8 kwa EP ni nyimbo nyingi sana Barakah.
Yeah, hata kama unakumbuka EP yangu ya African Prince ilikuwa ina almost nyimbo 6.
Yes,
Kwa this time kama ni
nakumbuka fresh sana. Nakumbuka vizuri.
yeah.
Okay, sawa. Kwa hiyo nyimbo 8 ambazo ziko kwenye The Black Prince EP ziko pembeni na hutogusa hata nyimbo moja kwa maana ya kurelease. Kwa mfano kuanzia kwenye Nimekoma, hizi ni nyimbo zingine tofauti kabisa ambazo nadhani zitakuwa katika album ama.
Katika nyimbo ambazo zitatoka hichi kipindi hakuna hata wimbo mmoja utakao kwenye The Black Prince EP, kwa sababu nyimbo za The Black Prince EP unajua ni nyimbo fulani za tofauti sana. Yaani ni nyimbo ambazo zimezungumzia vitu deep sana, zimeongelea life yangu, nimeongelea life ya mtaa. Kuna nyimbo humo nimerap, kuna nyimbo nimerap na kuimba. Kwa hiyo yani ni so Barakah huyo ambao watu wamemzoea.
Yani ni nyeusi kwa maana yake ni nyeusi kweli, yani kuna watu wamechanwa sana humo, kuna baadhi ya nyimbo. Kwa hiyo yani ni nyimbo fulani hivi ambazo ukisikia unaona sio Baraka huyo ambaye tumemzoea kila siku. Hata kutaonyesha pia hata utofauti wangu mimi na other artists, kwa sababu ni naweza kusema nilitumia uwezo wangu wote wa kina cha mwisho kuwekeza kwenye Black Prince EP, kwa maana ya uwezo wa kuanzia kiakili, uandishi, idea ambazo ni mpya, yeah. Kwa hiyo itakuwa ni ya tofauti sana, ndio maana tukaipa hiyo standard yake, yani tukasema tusichanganye na kitu chochote kwa hichi kipindi.
Okay, sawa. Lakini pia kulikuwa kuna project ya kwako wewe na Sapi ya album ambayo pia katika kuna baadhi ya comments katika Instagram account yako nimekutana nazo. Kuna baadhi ya mashabiki wanakulalamikia Baraka, wanasema kwamba kwa nini wakati mwingine huwa una introduce vitu ambavyo unakuwa unashindwa kuvimalizia. Wakazungumzia of course hiyo EP ya The Black Prince ambayo tayari ushatoa ufafanuzi, lakini pia wakaulizia kuhusiana na joint album yako wewe pamoja na producer Sapi kutoka Kenya. Imeishia wapi? Hebu leo tuambie na tatizo hasa limekuwa ni nini?
Sapi tulifanikisha albamu yake na tukawa tumemaliza kabisa nyimbo zote. Kwa hiyo issue ilikuwa ni tuli muda yani ulikuwa ni mdogo sana mimi kuendelea kufanya comeback yangu pia, na tukachanganya pia na issue ya album yake, so tukaamua tu push mbele, na hata yeye sasa hivi kuna single yake anataka kutoa, kwa watu tutatoa kwanza nyimbo sasa hivi mimi yeye, then mimi this year nitatoa album, nadhani hata album yake tatu ambayo tumeshirikiana itakuwa ni mwakani, na kwa sababu na pia kinachochangia unajua BIZZO hiyo ni unaweza ukakuta kwa mfano tuseme tutoe project zangu mimi na Sapi, na stop vitu vyangu.
Okay, sawa. Hebu
Kama mwaka jana unajua tulikuwa tunatoa nyimbo za Sapi hivyo, sikutoa mimi project yangu hata moja.
Sure.
Kaona mimi nilimpisha, so ndio maana hata huu mwaka pia watu kwanza watu niona sana nikishiriki kwenye nyimbo za watu au kushirikiana na watu kwenye nyimbo zao, kwa sababu nataka kutumia huu mwaka yani kuimarisha fan base yangu na kujenga, yani muda mwingi kuweka sana kwenye career yangu.
Okay.
So ndio maana hata hiyo album ya Sapi tumeipush na hata EP yangu pia tukaipush mpaka mwakani. Mwaka huu tutadili na hizi single pamoja na album ambayo itatoka December.
Tuzungumzie albamu yako hii ambayo unaifanya sasa hivi. So far umesharekodi ngoma ngapi? Tunataka tujue, lakini pia tunataka tufahamu albamu yako itakuwa na nyimbo ngapi. Lakini pia tunataka tu okay, sasa hivi album ambayo ina trend ya kibongo ni album ya Harmonize Afro East. Nadhani unaona kama artist, unaona artist mwenzako nini ambacho amekifanya kuanzia kwenye the launch, lakini pia namna ambavyo amekuwa akipromote album yake, umeona namna ambavyo imepokelewa na issue kama hizo.
Yeah.
Utuambie pia umekuwa inspired kwa kiasi gani, lakini pia utupe details za album yako.
Kuhusu Harmonize kafanya kitu kikubwa na amethubutu kufanya ambacho watu wengine unajua wanaogopa kufanya sometimes. Unajua mtu unaweza kuwa hujapata faida, lakini unachoinvest kikawa kimekutoa hatua nyingine kwenda hatua nyingine, japokuwa faida yake inaweza kuwa sio kwa muda huo. So naweza kusema na mcongratulate kwa sababu katry kufanya. Pia swala la albamu yangu, mimi nadhani albamu yangu ipo tayari muda mrefu sana. Sema hizi vitu zinakuwaga na mipango ambayo kwa mfano album kama hivyo kuimarket album lazima pia it take time na lazima watu wa trust kwa muda mrefu, kwa convince watu kwa attention na album yako. Yaani kuna vitu vingi ambavyo vinapelekea hii mipango sometimes inashindwa kutimia kwa sababu vitu vyote vinakuwaga vinahitaji muda, investment kubwa pia na muda mkubwa wa kuandaa. Kwa hiyo unakuta ndio maana vinakuwa vinaenda slow hivi. But this year lazima tuhakikishe tunatoa album yangu ya kwanza kabisa tangu mimi naanza muziki wangu. Na itakuwa ina nyimbo 20 album yangu ambazo ipo tayari kabisa. Kutakuwa kuna collaboration humo, kutakuwa kuna nyimbo zangu mimi mwenyewe, kutakuwa mpaka kuna gospel collaboration. Kwa hiyo yani watu wategemee itakuwa na album moja ya tofauti, watu wasije wakashangaa wakamsikia humo Joeli kwenye albamu yangu, wakaja wakamsikia maybe Rose Muhando, watu wasije wakashangaa kwa sababu itakuwa ni album moja hivi na hakika ambayo itachukua watu type yote, watu ambao wamewekeza sana kwenye imani na watu wa huku mambo ya kidunia.
Okay. Safi sana. Tuzungumzie video sasa ya Nimekoma. Audio inafanya vizuri na mapokezi yamekuwa makubwa, tumeizungumzia hiyo, lakini naona demand ya video, watu kama wana demand sana video. Baraka, una plan gani kuhusiana na video? Iko tayari? Kama iko tayari inatoka lini? Kama haiko tayari lini utaanza kushoot na issue kama hizo?
Video ya Nimekoma, nadhani video ya Nimekoma ina tupo Ndio tupo tunaweka plan za kuitoa. Kuna mambo ya corona nini yame happen hapa kidogo, yamepunguza kasi yetu kidogo, kwa sababu hatuwezi kuendelea tena kupromote sana video wakati kuna majanga ambayo yamelikumba taifa kama hivi. Kwa hiyo tukaona tuipush, lakini tutaitoa nadhani kama sio kesho nadhani basi wiki ijayo kuanzia Jumatatu video itakuwa imeshatoka.
Ah, okay. Kwa kumbe video iko tayari.
Yeah, ipo tayari na ipo directed chini ya Hanscan.
Anskana, big up sana kwa Anskana, anafanya kazi nzuri. Baraka, sasa tutegemee single ngapi hapa katikati kabla ya album Disemba?
Yeah.
Nimekoma ndo hii hapa leo mwezi wa 3.
Hapa katikati sio tutegemee nyimbo nyingi sana. Ya, maana nikiangalia kuna Busy, kuna hakuna Gume, kuna nyimbo nyingi sana bro ambazo bado zinahitaji kutoka. Kuna nyimbo yangu na AY pia itatoka hiyo, maana yenyewe itakuwa kwenye album. Kwa hiyo kuna nyimbo nyingi sana zitatoka hichi kipindi, watu wategemee tu back to back. After Nimekoma tuna hapa kama mwezi na nusu hivi video tuna release tena wimbo mwingine.
Safi. Swali la mwisho Baraka, ni kuache ufanye mambo mengine.
Yeah.
Nimekoma umefanya kazi na DEE Classic. DEE Classic ni producer wako wa muda mrefu sana, tangu bado haujawa BARAKAH the Prince ambaye tunakujua leo.
Yeah.
Umeona nini kwa DEE Classic leo? Ama mmeona nini mkaona labda pengine mrudishe ile nguvu ambayo mlikuwa nayo zamani kabla Tanzania hata haijamjua DEE Classic, kabla Tanzania haijakujua wewe kama BARAKAH the Prince? Ulishawahi kufanya kazi na DEE Classic, na nadhani DEE Classic ndio producer wa kwanza kukufanyia wewe hit, kwa sababu hit yako ya kwanza kabisa alifanya DEE Classic kabla ya hizo zingine ambazo zilikuja baadaye.
Yeah. Sio fine.
Nini ambacho mmekiona wewe na DEE Classic mpaka mkaamua kurudi pamoja na kufanya kazi?
Mimi na D kwanza we are brothers na ni familia, unajua long time, fanya kazi muda mrefu. Naweza kusema mimi ndo nilimuintroduce yeye na yeye ndo aliniintroduce mimi kwenye industry, yani kwa upana huu. Kwa hiyo tuliona tu turudishe hiyo combination yetu na tuweze kufanya kazi, kwa sababu pia tuliona hata game ya home inalala sasa hivi, yani hakuna competition, competition imekuwa ndogo. Kwa hiyo mwisho siku hata kuona tuko huko lakini tunashirikiana. Hata kwenye kazi zangu sasa hivi mimi nashiriki sana na watu wa nyumbani. Angalia kuna wimbo wangu nataka kutoa sasa hivi na Mwana FA ameproduce Classic na Next, kwa sababu wote ni producers wa Mwanza. Kwa hiyo tunajenga pia bond na tunaijenga hiyo combination ya home ili kuweza kukuza sanaa ya nyumbani na ku make sure tunakuwa na mastaa wengi nyumbani na market ya muziki kwa home inakuwa kubwa. Na mwisho wa siku tunavyosaidia kukuza talent za mkoa wetu, na ndio tunavyozidi pia kukuza sifa na tunazidi kukuza ajira katika mkoa wetu. So tukaamua tujenge hiyo bondi yetu ya kihome, tufanye kazi. Na yupo anafanya kazi chini ya studio zangu za Bana Music Studio. Tumerekodia Bana Music Studio. So DEE Classic ni official producer wa Bana Music Studio.
Safi sana. BARAKAH the Prince, big up sana kwako na kushukuru sana kwa time yako mchana wa leo kwenye show. Chochote cha mwisho?
Nashukuru sana ise Bizen, naweza kusema thanks kwa RFA. Kwa hiyo ni radio mama kwangu na Sara Media Group kwa ujumla, watoto wanaosupport muziki wangu na kusupport industry ya home. Tunaomba sana support ya mafans wetu kwa sababu tunatakiwa kukuza hood, wale wazalendo na artist wao, tuwe wasanii wengi, ikibidi yani tu tunafanya matamasha hapo hapo nyumbani. Ya so naweza kusema thanks kwa watoto wanaoplay muziki wangu na kusupport muziki wangu.
Haina noma.